No, bado nakusubiri. Nakupenda sana.
Baba, pole mzee wangu, amka ule. Pole baba, pole, utakuwa sawa. Sasa baba, nimekuletea chakula kidogo, naomba uweze kula. Baba, inabidi uende hospitali, maana unaumwa sana na maradhi yanazidi kukua haya.
Kweli mwanangu, lakini kuna bwana mmoja ambaye mimi namdai pesa zangu. Huyo bwana ameniahidi leo hii ataniletea pesa zangu. Atakaponiletea tutakwenda hospitali mama.
Sawa baba, naomba endelee kula, lakini naomba usiendelee kwenda kule kwenye mawe. Kuna vumbi, kuna jua kali, itaendelea kukupa maradhi baba.
Ni kweli mwanangu, sipofanya hivyo tutaishi vipi? Tutakula nini? Mwanangu, wewe unapata tabu sana juu yangu, lakini tabu hii ni kwa sababu ya Karama. Lakini Karama atarudi, tutakuwa pamoja. Usiwe na wasiwasi, mimi nitakaa vizuri.
Baba, huu si muda wa kumwongelea Karama hapa. Huu muda ni wa kuangalia afya yako. Sawa babangu? Basi baba, usilie tafadhali, utakuwa sawa.
Silii mwanangu, ewe chozi unaloliona ni chozi la furaha. Navyoona wewe unavyohangaika juu yangu mimi, napata faraja, naona kama Karama yuko hapa.
Basi baba, usilie, naamini mtapona. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi.
Ni waoga kiasi hichi. Lakini laiti kwa uoga mliouonyesha na kazi mnayoifanya, sidhani kama ingepaswa mfanye hivyo.
Umepata wapi ujasiri Karama wa kuja kufanya hivi?
Bravo. Nilichokuja kugundua, maisha ya mjini yanahitaji akili sana. Bila akili huwezi kufanya chochote na ukafanikiwa. Pia watu wa mjini hawana time na mtu, kila mmoja yuko busy na mambo yake. Na mimi kwa sasa niseme asante sana kwa kunikaribisha katika crew hii, kwa sababu naamini mafanikio yangu yako hapa. Bro, sitokufa katika project yoyote ile.
Kwanza umenifurahisha, nimefarijika kwa maneno yako, kwa sababu sikutegemea kama unaweza kuja kufanya kitu kama hiki. Mimi nikushukuru pia, nimefurahi sana, nimefurahi. Sijui nikwambie nini, ila karibu. Au Lucky unasemaje?
Of course kafanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Hata mwenyewe pia nilimtabiria haya yote kwa sababu alikuwa anaonekana tu. Alionyesha uoga uoga dakika mwisho, nikaona anakaa sawa.
Karama, mimi nikwambie kitu kimoja kwamba hii sio kwa ajili ya kumwaga damu watu. Sisi hatuui watu. Sisi tunatishia watu na kuchukua mali zao. Sawa. Pili, nimefurahi sana na tumaini jipya la kijiji chetu kuwa na watu wakubwa. Tuna uwezo wa kukiinua kijiji chetu.
Ah, naona umerelax mwenyewe. Da. Umependeza mwenyewe. We binti, ujue mji umebadilisha watu. Wewe unadhani kuwa ataokoka?
Hajanitumia pesa wala barua mpya, lakini moyo wangu haujamnasa mtu mwingine.
Basi jiandae. Nimesikia Nuru msichana wa mjini anatembea naye, anamfanyia kila kitu, kazi zote anamfanyia. Si ajabu wakapendana huko huko.
Umesikia sasa? Nilikuwa nakwambia tangu mwanzo kama mwanangu wewe una ndoto ya kuolewa na tajiri Kennedy. Lakini mwanangu akili zako zote unawaza mgonga kokoto. Haya, basi baki na kiu yako.
Mama, kama kweli ananipenda atarudi, na kama hatorudi sihitaji mtu mwingine anunue nafsi ya moyo wangu.
Nimefurahi sana sana. I'm very happy. Shika. Mimi natumaini kipindi ambapo nitakuwa nimepata tatizo au shida yoyote, una uwezo wa kuongoza hili jaramba.
Haiwezekani tu kama iko. Na ukitoka wewe nakuja mimi. Kwa nini mkabidhi silaha mwanafunzi kama huyu? Kaja juzi tu huyu. Haiwezekani kabisa tu kama iko.
Ni kweli Kinyambe, haimaanishi kumkabidhi silaha ndo kakupokonya cheo, hapana. Before nilikwambia kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
Anaweza kuwa bora zaidi yako au kuwa bora kama wewe. Umeona alichokifanya leo, wote tumetaharuki. So labda nikwambie wewe una kitengo chako, msoma ramani, mpelelezi. Lucky ana kitengo chake, mimi na kazi yangu, majukumu yangu mimi ni makubwa. Hivyo na haki ya kumkabidhi silaha. Ana uwezo wa kuongoza akafanya vizuri. Lucky, kaa naye chini mwelekeze, sawa?
Mimi sina mengi sana, nasema kwamba nimempokea kwa mikono yote na nitafurahi sana kwenye hiyo project nikiwa naye na nikiona uwezo wake pia.
Sikiliza vizuri. Wewe utamuongoza wewe ila sio mimi.
Kinyambe, kwa nini tunaishi hivi wakati tuna nia moja, tunajenga kitu kimoja? Tusiishi kwa chuki. Kwa unavyomaanisha hiyo kwamba tukiwa kazini yule akipata tatizo hupasi kumsaidia, wewe ukipata tatizo yule hapasi kukusaidia. Tusiishi hivi. Sawa, wote tupo katika kujenga nyumba moja. Tunahitaji kuwa wakubwa zaidi. So kama tunahitaji kuwa wakubwa zaidi, hatuhitaji kuishi kwenye chuki. Tunahitaji kuishi kwenye upendo, amani, umoja na mshikamano. Kinyambe,
Bravo. Mimi kuondoe shaka, kwa sababu najua katika project nyingi tutakuwa naye, mimi naamini atakuwa sawa.
Usijali kuhusu hilo. Mimi yule nitaongea naye. Ila leo umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana. Lucky, mwelekeze jinsi ya kufanya kazi.
Haya udugu wangu, nimetoa mguu wangu hapa mpaka kwako unisaidie. Haya, ulichonisaidia kitu gani?
Unajua nakushangaa sana. Kwani sijakusaidia?
Yaani ndo kwanza kila akilala anamwaza Karama, anamwaza Karama. Umenisaidia nini sasa?
Acha matani bwana, acha matani. Hizo dawa mimi naziamini 100%. Alafu unaniambia kwamba eti sijafanikiwa. Hujafanikiwa nini? Ulikosea masharti mwenyewe.
Mbona nimefuata masharti ulionipa ndugu yangu? Sijakosea hata kidogo ndugu yangu. Ulivyonielekeza ndivyo nilivyofanya, lakini wapi? Mwanangu mdomo wake wote anawaza Karama. Kila akifanya hivi anawaza Karama. Na wakati wewe ulishaniambia yani umenipa ile unipa ile issue, hata mtaja Karama wala nini. Lakini hata usiku nasikia anasema Karama. Akiota Karama. Sasa umenisaidia nini jamani?
Na usichokijua hiyo dawa nilitoa Kongo.
Kuna watu wengine wanafanikisha kweli?
Wengi sana, 100% hiyo dawa mimi naiamini. Wewe sio mtu wa kwanza, ni watu kibao wamefanikiwa. Na kushangaa wewe.
Jamani, yani jamani, jamani mwanangu. Sijui itakuwaje sijui.
Hivi we mama, ni kitu gani kimekuleta hapa nyumbani kwetu?
Muulize mama yako aliyokuja nyumbani kwangu. Si unanielewa? Bila yake yeye nisingekuja hapa. Si unanielewa?
Yaani mama mbea wewe. Sasa sikiliza nikwambie, mlioongea yote nimeyasikia. Uchawi tu umekukalia.
Kwa hiyo kama umesikia, mimi inanisaidia nini labda kwa mfano?
Kwa taarifa yenu, huyo Kennedy hanioi na siolewi naye ng'o.
Yatakushinda.
Mdomo tulione.
Udugu.
Tunaenda.
Haya. No, no. No, no. Jamani watoto sasa hivi yani anatoa maneno kama sio mtu mzima huyu jamani. Wakati mimi na yani Ananisaidia kila kitu, lakini no.
Aye, so nitatimiza ndoto kwa zote changamoto, japo maisha ya misoto, ila nitapambana mwenzangu, usichoke, sijali, nitapambana, maana maisha kokote,